Mimi naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya, ni mwanaharakati wa kisiasa katika nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tuna tukio kubwa la uzinduzi wa markazi, ujenzi wa madrasa ya dini ya Kiislamu uliopo katika msikiti wangu ninayeswali ni kila Ijumaa. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya katika mtaa wa Kivule, kata ya Kivule, jimbo la Ukonga, na mimi Bihimba Nasoro Mpaya nilialikwa katika madrasa haya ya ujenzi wa markazi. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya, kwanza ninashukuru leo Mungu kwa kunipatia afya na uzima kwa kuweza kufika katika tukio hili. Mimi nimechangia katika ujenzi wa madrasa au markazi mnaiona hii hapa. Kwa mara ya kwanza nilitoa bati 40 katika ujenzi wa markazi unaozinduliwa leo hapa. Mara ya pili nikatoa mifuko 25 ya simenti. Mara ya tatu nilitoa pesa keshi ya ununuzi wa mbao. Sasa mimi kama Bihimba leo nimeshuhudia ujenzi huu umekamilika, na ile sadaka yangu niliyotoa ya bati 40, mifuko 25 na pesa keshi ya mbao umeenda sehemu sawa sawa. Na nimefanya hichi kitu kwa niaba ya Allah. Nimefanya hichi kitu kwa niaba ya watoto wetu wa dini ya Kiislamu waweze kupata jengo zuri la markaz la madrasa, waweze kujua dini ya Mungu. Mtoto anayepata dini ya Mungu anakuwa na hofu ya Mungu. Leo tumeona viongozi wengi wanakuwa wezi, wanakuwa mafisadi kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Yote kwa yote, mimi naona ndugu zangu waandishi wa habari mliokuja leo, nimemuona hapa alikuwa mgeni rasmi Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo hajaja, amemtuma katibu wake na rafiki yangu ndugu yangu Lichela. Lichela amejenga katika mtaa wa Kivule, kata ya Kivule. Amekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji. Sisi kama wananchi wa kata ya Kivule tuna bomba la Dawasco, bomba la umma limepita kwenye mtaa wa Kivule katika eneo la Songas. Lakini ndio wananchi walioko zaidi ya 100,000 hatutumii maji safi. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Juma Aweso, akiwa leo ni mwakilishi wake Mheshimiwa Lichela, katibu wa Mheshimiwa Waziri, amfikishie Mheshimiwa Juma Aweso, wananchi wa kata ya Kivule wamenituma Bihimba Nasoro Mpaya nije ili jambo nilisemee mbele ya wananchi katika uzinduzi wa markazi, katika uzinduzi wa madrasa, kuwa wananchi wa kata ya Kivule tunaomba tupate maji safi, na bomba la Dawasco limepita kwenye mtaa wa Kivule lakini hatuna maji safi. Kata ya Kivule ina shule za sekondari 6, kata ya Kivule ina shule ya msingi, inazo shule za msingi 6. Kata ya Kivule ina hospitali kubwa ya wilaya. Kata ya Kivule ina zahanati ya Kivule, lakini hatuna maji safi. Watoto kila siku wanaumwa UTI, watoto kila siku wanapata magonjwa ya kuharisha kwa sababu hatuna maji safi. Wananchi wa kata ya Kivule zaidi ya 100,000 wanatumia maji ya visima, wakati tuna bomba la maji safi la Dawasco. Wananchi wa Kivule wananunua unit moja shilingi 2500 wakati tuna bomba la Dawasco. Tunamuomba sasa, ni muda mwafaka Juma Aweso akiwa waziri wa maji, akiwa amemtuma kiongozi wake wa leo Lichela, tunaomba wananchi wa Kivule tupate maji safi na sisi tupate hii keki aliyotupa Mungu, na sisi tufaidike wananchi wa eneo la kata ya Kivule.
Kwa jina naitwa Leonard Rafael Mtunda, ndio balozi wa eneo hili ambapo uzinduzi huu umefanyika.
Naam.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna ushirikiano mzuri, na ndio maana hata wao wamenialika na mimi nimehudhuria bila kinyongo, kwa sababu tuna mashirikiano mazuri tangu awali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fil marrati thania, kwa mara nyingine tena na wakaribisha katika hadhara la hafla yetu hii fupi ambayo kwa sasa inakwenda kukamilika, inakwenda kukamilishwa katika viwanja hivi vya Nuru Islamia,
Nadhani ni jambo jema na sisi kushiriki kwenye jambo hili, kwa sababu ni jambo la kielimu, na elimu haina dini wala kabila, na jambo jema kwa jambo hili la elimu dunia na elimu ahera, kwa sababu watakaosoma hawa ni watoto wetu wanaokaa katika shina langu.
hafla ya ufunguzi wa markaz ama kituo cha kielimu, elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo pia.
Hivyo nimewakilisha kama kiongozi wa chama changu kwa ngazi yangu, lakini pia ninamwakilisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule.
Mashallah, wale wote ambao tumekwisha toka kuswali, basi turejee katika.
Asante sana.